By. Montaji hewani uelewi uko nyuma. Stand by.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba mzima na buheri wa afya popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2024. Ni furaha iliyoje tunakutana tena hapa ndani ya Mambo Bayana, ambapo hii leo tunakujia moja kwa moja tukiwa katika ofisi ya Waziri wa Elimu kaunti ya Mombasa, Dr. Mbwarali Kame, ambapo Waswahili husema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, na hii leo tumekita hapa katika ofisi yake Waziri wa Elimu ili aweze kutuwekea mambo bayana kuhusiana na mustakabali wa elimu katika kaunti hii ya Mombasa. Na ikifikia wakati kama huu, mtazamaji, ni siku ya Ijumaa na tayari jiji la Mombasa linanukia vyakula vitamu. Labda waziri hapa tayari ashapata mwaliko mahali.
Pocho pocho.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuweze kumkaribisha tu waziri wetu katika kipindi hiki cha Mambo Bayana. Karibu sana bwana waziri, na shukran sana kwa kuitikia wito wetu siku ya leo na kufika mahali hapa ama kutukaribisha mahali hapa.
Naam. Asante sana. Karibuni Mombasa.
Labda moja kwa moja tu kwa manufaa ya mtazamaji uweze kutuelezea tu jina lako kwa kamili ni nani, na labda kabla ya kuwa waziri wa elimu ulikuwa nani?
Kwanza napenda kutoa salamu hizi za pongezi kwa channel yetu ya KBC. Kwa jina mimi najulikana kama Dr. Mbwarali Kame, ndiye CCM County Executive Committee Member au waziri wa Education Mombasa County. Wizara kama hii ikiwa inahusishwa na mambo ya Vocational Training College, inaitwa Department of Education and Vocational Training. Mimi takriban naweza nikasema kwa muda mchache sana au kwa muda mfupi kwa sasa hivi ndio tunafikia miaka yetu miwili kuingia katika ofisi kama hii au wizara hii ya education, na takriban katika huu muda mfupi tu au muda ambao kwamba ni mdogo ambao tumepewa kuserve katika kiti kama hiki, naweza nikasema tumeweza kufanya mengi. Swali lako ambalo kwamba unaniuliza nilifikiaje paka mahala kama hapa na paka kufikia katika ministry kama hii, katika historia yangu tu fupi, nimekuwa mwalimu wa Teacher Service Commission, kisha nikawa mhadhiri wa chuo kikuu cha Moi University takriban kwa muda wa miaka 8 kabla sijakuwa director katika bewa hili dogo la Mombasa. Na ni kipindi hiki ambacho kwamba nilikuwa na interact na His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir katika siasa zake na katika kampeni zake, lakini nilipopewa wizara kama hii, utapata principals wetu wa mashule, County Director of Education walitoa heko kubwa sana kwa Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwamba itakuwa ni mara ya kwanza wizara ya elimu imepewa mtu ambaye kwamba anayefahamu mambo ya elimu all the way, kwamba nimeanza na Teacher Service Commission, alafu nimekuwa mhadhiri wa chuo kikuu. Pongezi zao na comments zao ambazo kwamba walikuwa wanaziandika, walikuwa wanasema kwamba sasa tumepata mtu ambaye kwamba kweli tunaweza interact na yeye, na nimeona mimi within a short period namna gani tumekuwa na interaction na County Director of Education, the RDE, principals wa mashule yetu ambao kwamba na upande wa primary na pia upande wa secondary.
Hongera sana kwa cheo hiki kipya.
Naam.
Na labda kitu gani ambacho kilikusukuma wewe baada ya kuwa mhadhiri wa chuo na mpaka kuwa waziri?
Swala hili nafikiri mimi nimeulizwa katika makongamano mengi, ilikuwaje? Takriban siku zote ukiwa umekalia katika meza kama hii ya County Director, County Executive Committee member au waziri, mara nyingi wewe unakuwa pia katika mwanasiasa. Nafikiri mtu akiniangalia kwa mtazamo wa makini tu ataniona kwamba huu pia ni among politicians na naweza kuongea kama wanasiasa. Zile choices ambazo kwamba zilifanywa na ofisi yake His Excellency Governor ni kwamba tulifanywa interview sisi hasa ya kujaribiwa kwamba je, tunaweza post kama hizi kuzihandle, tunaweza kuhandle political pressure here and there. Mimi naweza nikasema kwa ujumla, kukaa katika kiti kama hiki kama mimi Dr. Mbwarali Kame haikuwa ni kazi rahisi, japo kwa mtazamo wangu nilipokuwa mhadhiri hasa wa chuo kikuu, masala ya siasa ilikuwa nayafuatilia kwa mtazamo wa makini sana, na tuseme uchaguzi uliopita nilizishiriki siasa kwa mapana. Nilishiriki siasa za kwetu upande wa Lamu, nikashiriki siasa za hapa Mombasa kwa mapana na marefu. Ndio ikawa Swala la kwa mimi nitakaa katika kiti kama hiki cha wizara haikuwa kwamba ni masala mageni kwangu mimi. Ilikuwa ile ngoma ya siasa naweza kuicheza, na upande wa education nilikuwa najiona, na mpaka sasa hii miaka 2 ndio tunatimiza, nimeona kwamba naweza kudeliver kwa wananchi wetu wa Mombasa County.
Kwa hiyo damu ya siasa ulikuwa nayo tangu enzi za nyuma ukiwa mwalimu.
Mimi naweza nikasema nilizadia damu ya walimu na nimekuwa mwalimu kwa hicho kipindi cha muda mrefu, lakini naweza nikasema damu ya kisiasa iko katika ndani ya moyo wangu pia. Naam.
Tuzungumzie wizara yako tangu miaka 2 iliyopita tangu uchukue nafasi hii, labda ni vitu gani ambavyo ulipata katika wizara hii ambavyo havikukaa sawa na mpaka siku ya leo labda unajivunia kwamba umeweza kutimiza ama umeweza kuwezesha jambo fulani katika wizara hii, kaunti hii ya Mombasa?
Kwanza nikirudia, mimi naweza nikasema kwamba najifakhiri, I'm proud of myself to be in this office, na naweza nikasema halikuwa jambo rahisi, japo nikirudia katika swala lako mubashara na nikianza kujibu hili swala lako, ni mambo gani umeyapata katika ofisi kama hii? Ofisi kama hii wenyewe wanakuambia katika misemo yao ya mitaani kule, this was the dead department. Ni kama kwamba department ilikuwa watu hawana hisia kuwa unjua huyu waziri wa education Mombasa County ni nani, limesahauliwa. Kuna wakati mwingine husema mimi na hao directors wangu, labda sisi hii tuite Ministry of Education and Public Affairs, kwa sababu utaona kwamba mabadiliko ya muda mchache ambayo kwamba yamepatikana katika wizara kama hii, interaction ambayo kwamba imepatikana kwa muda mchache wizara ya education, nikijihusisha mimi mwenyewe kama waziri wa elimu, interaction na watu, kuattend zile function, kuangalia projects za governor zitaenda namna gani, naweza nikasema kwamba wizara ya education ndani ya Mombasa County kwa sasa hivi inayo tofauti kubwa sana ukikompea na wizara zilizopita au regime zilizopita. Sisi tunaweza tukasema, mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba wizara yetu ya education ndani ya Kenya, analysis ambazo kwamba zimefanywa miezi 2 iliyopita, among 47 counties sisi tuko number 2, na utapata katika wizara zote zilizoorodheshwa katika nchi yetu ya Kenya among 47 counties sisi kuorodheshwa namba 2. Nilipomwelezea mwenyewe His Excellency Governor alisema hata hii wamefabricate, sisi tunastahiki wizara hii yako waziri tuwe number 1 in Kenya. Kwa nini tuwe number 1 in Kenya? Ni kulingana na projects ambazo kwamba tumezifanya zilikuwa hazipo katika wizara kama hii, ambao kwamba projects zenyewe tukianza kuzichambua moja baada nyingine, na mwananchi wetu wa Mombasa amekuwa na yakini tamam, nikisema kwa lugha ya Kiarabu, kwamba kweli ministries zetu hasa za Mombasa County, nikizungumzia hasa wizara yangu ya education, kwamba kuna kitu sasa hivi kinaonekana wizara kama hii inakuwa ni yenye kuifanya.
Na kitu gani kwa mfano ukitaja tu kitu kimoja?
Tunapiga mfano kwanza, mimi nilipoingia hapa au His Excellency baada ya kuapishwa, utapata kwamba sisi tumeingia ofisini baada yake election, namna zilivyokuwa, utapata kwamba siku ile uchaguzi mkuu ulipofanywa, His Excellency Governor jina yake haikuwa kwa ballot. Hatujui kitu gani ambacho kwamba kilitokea au evil gani ambayo kwamba ilikuwa imepangwa wakati ule, lakini baada ya kurudiwa uchaguzi miezi 3, His Excellency kuingia ofisini, sisi mawaziri pia tulichelewa kuingia ofisini takriban kwa muda miezi 4 au miezi 5. Lakini baada ya kuingia katika ofisi kama hii, kitu cha kwanza ambao kwamba tulikianzisha sisi kama Wizara ya Education kwa kupitia uongozi wake His Able Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, tulianzisha Food for Education. Wanafunzi wetu wa chekechea tulianza kuwapatia chakula kuanzia PP1 and PP2. Utapata kwamba mandate ambazo kwamba zimepewa hizi county government zote zilizoko nchi yetu ya Kenya, 47 counties, ni kuhusisha na mambo ya ECD. His Excellency baada ya kuapishwa akaanzisha mchakato mzima na zile calculations zikafanywa, budget ikapewa Department of Education. Watoto wetu wa chekechea ikawa sasa watapewa lishe bora katika shule zao without paying single penny.
Hii ndiyo project ya kwanza His Excellency aliyekuja nao. Tukaweka mkataba na organization moja ambayo kwamba inatambulikana Food for Education, na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu utapata kwamba shule zetu zilizoko Mombasa County za public 97 schools tukahusisha na zile community school au special school, takriban kwa sasa hivi tuna shule 122 zinapewa mgao wa chakula kwa kupitia uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Naam.
Hili hali lilikuwa halipo. Hiyo ni project ya kwanza iliyoanzishwa na Department of Education.
Naam, shukran sana. Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutegea. Naam, tutachukua mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji, lakini usiondoke pale ulipo, maanake tuna mengi ambayo tumekuandalia. Usibanduke ulipo. Hawakosi kuhudhuria shuleni na wanapata masomo yote kama wanafunzi wengine.
Nafikiri nitakuwa naendelea ule mchakato wa kuelezea sisi kama Department of Education within this short period tumefanya nini, au katika kulijibu hili swali lako, masala ya wazazi wa Mombasa tumeliangazia swala hili kwa njia ya namna gani? Kwanza tulipoanzisha hii masala ya Food for Education kwa watoto wetu wa chekechea, tuliangalia wazazi wetu wa Mombasa. Ilikuwa mtoto anakuja wakati mwingine chai hajakunywa, lakini chakula chetu ilikuwa ile Food for Education organization ambao tulisign agreement na wao, chakula kilikuwa kinafika on time. Tunasema mzazi wetu wa Mombasa tumempatia kipao mbele kabisa. Kwa sababu gani? His Excellency Governor alianzisha mfumo wa No Child Left Behind. Hakuna mtoto wa Mombasa yoyote kuachwa nyuma. Kwa Kiswahili labda tunaweza kusema kwa mfumo wa namna hivyo. Nimekuwa mwalimu wa Kiswahili pia mimi kiasi fulani, Madam Fahima. Mzazi tukamumilika wa Mombasa kwamba kuna matatizo wanafunzi, wakati waziri anatembea barabarani utapata au tuko ofisini tunapigiwa simu watoto wamefukuzwa. Utapata wanafunzi wa Star of the Sea wanatembea barabarani, Coast Girls kule Mwakirunge wanatembea, Concordia, shule za Likoni. Tatizo hasa liko wapi? Waambiwa tatizo ni mambo ya fees, watoto kufukuzwa hapa na pale. Basi tukafanya mkutano naye His Excellency Governor na tukaagree kwamba tuje na sekta yetu ya basari, kitengo kimuhimu ambacho kwamba kilikuwa ni chenye kuindwa ni cha Elimu Fund. Hii department ilikuwa ni Department of Education and Vocational Training. Kabla ya hapo ilikuwa inaitwa Department of Education and Child Care. Tukabadilika, hiyo mifumo ikaanza kubadilika. Sasa hii tunaitwa Department of Education and Vocational Training. Mfumo huu ambao kwamba tuliuanzisha sisi wa kuanzishwa kitengo new entity ilitambulikana kama Elimu Fund. Na hii Elimu Fund kuanzishwa ilikuwa ni ku outsource for the fund, sio kutegemea county government ya Mombasa tu peke yake. Kumtegemea mzazi kama huu na kumhusisha mzazi kama huu, kitu tulichokifanya sisi kama Department of Education ni kuja na mfumo wa No Child Left Behind. Kila mwanafunzi wa Mombasa County aliweza kulipiwa shilingi 5,000 na akawekewa katika basari yake. Hapa tumemchunga mzazi na tumemwangalia kwa makini sana. Tukapiga mfano kwamba mtu wa CDF atakapotoa basari yake, Women Rep atakapotoa basari yake, na sisi Mombasa tukahakikisha every student ambao kwamba yeye ni registered voter, mzazi wake katika Mombasa County amepata hiyo mgao wa shilingi 5,000, na it was a very successful operation. Hakukuwa kuna complaints za aina zozote ambazo kwamba sisi zilitujia. Top students wale ambao kwamba walikuwa wamescore alama ambazo kwamba za wao zinaweza kuwapeleka kujoin secondary school, hasa wa upande wa primary, tukaja na mfumo wa scholarship program. Hii zote zilikuwa hazipo.
No Child Left Behind ilikuwa ni mfumo ambao kwamba hauko. Tukaja na scholarship program, na scholarship yenyewe tukahusisha every school in Mombasa among top school, among 40, 55 schools ambazo ziko katika mji wetu wa Mombasa. Kila mwanafunzi aliyescore marks ya 350, tukawa ndio first decision yetu ya kwanza kumpatia mwanafunzi kama huu scholarship ya kuendelea. Scholarship kama hii, baadaye His Excellency akabadilisha msimamo wake kwamba kuna shule ambazo zimetoka rural areas like Likoni, Jomvu kule, maeneo ya Mwakirunge, wanafunzi hawapati hizi alama za 350. Tukasema every school in Mombasa County, mwanafunzi yeyote aliyescore alama zozote, bora yeye ametoka nje, kila shule tukachukua wanafunzi wanne, hao wako kwenye scholarship program ya Mombasa County, wanalipiwa kuanzia walipoanza kidato cha kwanza form 1 mpaka watakapomalizia kidato cha nne form 4. Naam, madam.
Naam, umesema kwamba hapo mwanzo kwamba kaunti ya Mombasa imeweza kuorodheshwa ya pili bora katika elimu. Je, ni mbinu gani ambazo mumezingatia ama mumetumia kama kaunti ama wizara yako kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu bora kuliko hao wengine ambao wameweza kuvuta mkia?
Ndio. Sisi Mombasa County tunaweza tukasema kwamba tumeliangalia swala la results za KCSE na swala la results za KCPE. Na utapata kwamba His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir kabla hajakuwa governor alikuwa na program nyingi ambazo kwamba alikuwa anazifanya za education. Miongoni mwa program kama hizo, tukimwangalia kwa wanafunzi wa Mombasa, why Mombasa kila wakati result zikiwa announced za KCSE exactly, utapata kwamba sisi huwa kama tumeshikilia mkia kiasi fulani, hatuwi namba moja kama kaunti zingine vile zinavyokuwa namba moja. Utapata shule zetu za primary, shule zetu za private kweli zinafanya vizuri sana katika Mombasa County kama hii, lakini tukafikiria kwamba private schools au public school, je, zitakuwa siku moja lini ziorodheshe ni katika shule ambazo kwamba zinaongoza pia katika Mombasa County? Tukaja na mfumo wetu ambao kwamba unajulikana kama mentorship program. Hao wanafunzi wetu shule zote zilipokuwa zimefungwa ndani ya nchi yetu ya Kenya, utapata kwamba kulikuwa kuna ban imetoka katika Ministry of Education, hakuna kufanya mambo ya tuition katika nchi yetu ya Kenya. Tukasema lazima tutafute mfumo wa kumsustain huyu mwanafunzi wakati wa holiday, na tukaanzisha mentorship program. Tukapata ushirikiano mkubwa sana kutoka County Director of Education wa National Government, tukapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa principals wetu. Wanafunzi ambao kwamba tuliwashirikisha katika mentorship program wote walirudi katika madarasa yao na wakashiriki activity zote wakati wa holiday program. Kitu tulichokifanya ilikuwa tunamlipa huyu mwanafunzi per day 150, 150, alafu tunaweka katika basari yake shilingi 250. Kwa hivyo huyu mwanafunzi ilikuwa akija darasani siku ile ya holiday, ile activity motivational talk tulikodisha sisi walimu, mentorship, mentors tukawakodisha, facilitators tukawakodisha sisi, wale principal waliokuwa wanarudi shule na wale walimu ambao kwamba walikuwa wanarudi shule, Mombasa County ndio ilikuwa inawalipa. Na mentorship program kama hii bado haijasimama na bado inaendelea. Sisi kama Mombasa County tumelia sana masala ya result, lakini within short period of 2 years naweza nikasema kwa ndugu zetu wasikilizaji wa Kenya au walioko mjini Mombasa, tumeona kuna mabadiliko makubwa yameanza kujitokezea katika result zetu. Wale waliokuwa katika KCSE wanapata 3.1, tunaona alama zao sasa zimeanza kubadilika 3.2, wengine 3.4. Tupige mfano wa shule ya Alfarisi. Baada ya mentorship program kuanzishwa naye His Excellency Governor, wanafunzi kama hawa sisi kuwadhibiti katika mashule yao, kuleta mentors, facilitators, different topic ambazo kwamba zilikuwa zinazungumzwa katika shule kama zile, utapata Alfarisi sasa hivi kuna wanafunzi ambao kwamba wameanza kutoa S. Utapata katika maeneo ya Likoni, maeneo ya Mvita hapa, maeneo ya upande wa Kisauni, wanafunzi wameanza kutoa alama za A, na tunatarajia sisi kama Mombasa County, mustakabali wetu usoni, Mombasa itakuwa the leading county katika public school zetu. Mfumo wa CBC ambao kwamba sasa hivi umekuja, sisi kama Department of Education tumeweka mikakati namna gani tutafacilitate walimu wetu wa chekechea wawe na elaboration, wawe na quality education. Tumesign MOU na mashirika tofauti tofauti ya kuwasaidia walimu wetu kuwa train katika mfumo huu wetu mpya ambao kwamba umeletwa na national government unaotambulikana kama mfumo wa competence based curriculum.
Naam, tunafahamu kwamba Chekechea ni msingi bora kwa mwanafunzi yoyote ama mtoto yoyote. Je, kaunti hii ya Mombasa ina madarasa ya kutosha ya watoto wa chekechea? Na labda tu kwa manufaa mtazamaji uweze kutuelezea umuhimu wa elimu ya chekechea kwa mtoto.
Kwanza utapata kwamba county government zote katika policy ya national government au ile constitution ambayo kwamba imeundwa na national government, mandate yetu sisi ni upande wa chekechea peke yake na upande wa vocational training colleges. Naweza nikasema kwa upande wa chekechea tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza kuanzishwa mfumo wa Food for Education, na sasa hivi His Excellency tayari ameannounce kutakuwa na capitation grant ambao kwamba watapewa wanafunzi wetu this 2025 January. Shule zetu za chekechea mwanafunzi atakuwa halipi even a single cent, hata 50 bob, labda mzazi wake kumchukua na ile tuktuk au kumweka kwa matatu ya gari na kumpeleka katika ile shule. Kwa hivyo capitation grant kama hii itakuwa imehusishwa, walimu wetu watakuwa wale wa BOM watakuwa under Mombasa County, caretaker tutawalipa sisi, masala ya umeme, masala ya maji, masala ya facilities zilizoko pale shule. Kwa hivyo mzazi atakuwa halipi shilingi yoyote katika shule zetu za chekechea. Walimu ni sisi Mombasa County itakuwa tunawalipa, BOM teacher itakuwa sisi tunawalipa, chakula tunapeana bure kwa wanafunzi kama, na tunafikiria mustakabali lau itakuwa bajeti yetu ya education na migao ya national government itakuja kwa time, wanafunzi kama hao kuwatafutia transport au basi zetu za chekechea kuwapeleka wanafunzi kama hao katika manyumba zao wakati wanarudi katika zile nyumba zao. Kwa hivyo tusema elimu ya chekechea tumeipatia kipaumbele, facilities ambazo kwamba twazitarajia, japo kwa sasa hivi zipo. Tumekuja na mfumo wa model school ambao kwamba ukitembea upande wa Chaani, ukitembea upande wa Digirikani, ukitembea upande wa Likoni, shule kama hizi zinajengwa na ni modern school. Huwezi kukompea na madarasa ambayo kwamba yako kwa sasa hivi, japo madarasa tuliyoyakuta sisi tumeanza kufanya renovation hapa na pale ambazo kwamba zaendelea. His Excellency utapata ameanza kufungua. Tunatarajia kipindi hiki cha 2025 tutafungua takriban shule 11 au shule 12 zote mpya zikiwa ni shule zetu za chekechea.
Ukizungumzia urban school, mheshimiwa, labda unamaanisha nini? Utofauti gani utakuweko pale ukitofautisha na madarasa ya zamani?
Mimi ninasema ni nakusudia modern school, modern school au model school. Shule kama hii iko na six classes namna ilivyojengwa. Lau ukiangalia kwa makini, labda utasema hii ni junior school and not a chekechea school. Ukiangalia kwa makini, kwa wale ambao kwamba labda utaenda katika picha zetu za Google utapata kwamba tumepost sisi Department of Education shule zetu ambazo kwamba ziko Utange, upande wa Likoni na hiyo iliyoko Chaani na Digirikani ambazo kwamba zamalizika kwa sasa hivi. Utapata hiyo model school ina six classes, ina dining hall, ina mahali pa digital wanafunzi wanaweza kutumia vifaa vya kompyuta, ina staff room. Kwa hivyo ni kama kwamba ni shule iliyokamilika, hakuna kwamba watoto wamefinyana katika darasa moja wanafunzi 40. Watakuwa walimu wako pale, kila darasa liko na walimu wa kutosha. Huyo ndio mpango mzima ambao kwamba na tunatarajia shule kama hizi within a short period of 2025. Sisi kwanza hii Disemba tunatarajia kwamba tutafungua shule mbili, shule nne hizo model school, na tunatarajia 2025 BQ ziko tayari, tutafungua model school ambazo kwamba zitakuwa zinahusishwa under Mombasa County.
Naam. Hongera sana kwa hilo, kwa kuweza kutimiza hilo. Labda kuna watu wengi ambao wamesomea taaluma ya walimu katika kaunti hii ya Mombasa na kuna tetesi hapa na pale kwamba kuna uhaba wa ajira katika shule hasa za chekechea, walimu waliojifunza masomo ya chekechea. Je, unalizungumziaje hili?
Ndio. Mimi naweza nikasema kwanza Mombasa County sisi twatoa pongezi kwa His Excellency Governor. Serikali ambayo kwamba iko kwa sasa hivi tumewapatia walimu wetu kipaumbele. Walimu wetu recruitment ambayo kwamba ilifanywa ni permanent and pensionable. Ukikompea Mombasa County salary wanaopewa walimu wetu wa chekechea utapata ni tofauti kubwa na other counties. Sisi siwezi nikasema figures tunatoa ni ngapi, lakini ukikompea na kaunti ya Lamu, Tana River, ikiwa sitakosea nikitaja Kwale na maeneo mengine ambayo kwamba yaliyopo Kenya, watu waje waangalie payslip zetu tunazozitoa, labda watapata kwa kupitia mtandao ya Google, utapata kwamba tunao tofauti kubwa. Kisha wetu tumewachukua Permanent and pensionable. Na kwa sasa hivi ilikuwa tunataka kurecruit 100 teachers, lakini kulingana na financial crisis ambazo kwamba ziko kwa Kenya nzima, tumeamua kwamba walimu wetu takriban 135, ikiwa sitakosea katika hesabu, wote wale ambao kwamba sasa hivi wako katika mashule yetu watawekwa under capitation grant ambao kwamba His Excellency Governor ametoa, na tutahakikisha walimu hao wamekuwa accommodated katika shule zetu. Ile interference ambayo kwamba ilikuwa inapatikana kwamba wazazi wanaleta shilingi 50, mara wanatoa shilingi 2,000, mara shilingi 3,000, mwalimu anapewa shilingi 7,000. Walimu kama hawa, ile setup ambayo kwamba tumefanya kwa capitation grant yetu itakuwa mwalimu mmoja takriban anapata takriban shilingi 20,000, compare na hawa permanent ambao kwamba kwa sasa hivi, ikiwa sitakosea, wanapata mgao takriban wa shilingi 30,000 and above kulingana na job group ambazo kwamba wameandikiwa. Kwa hivyo tunaweza tukasema sisi Mombasa County, walimu wetu wa chekechea tumeyapatia madarasa yetu kipaumbele through the model school, food for education, capitation grant ambayo kwamba inakuja 2025. Tunaweza tukasema Mombasa County ni hatua kubwa sana ambayo kwamba tumepiga. Swala la education au swala la food for education, baada ya kufanya mahesabu tunapania kwamba 2025 wale wanafunzi wa chekechea wakati wanapohama katika madarasa yao wakaingia grade 1, utapata wengine huenda wakilia wanataka kubaki katika haya haya madarasa yetu kwa sababu ya ule mgao wa chakula wanaopata. Sasa tunapangilia sisi 2025 tunaanza labda tutaongeza majiko upande wa Likoni, upande wa Jomvu, tutaanza kulisha pia grade 1 and also grade 2. Kulingana na ruwaza yake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir ni kwamba sisi primary level yote ipewe mgao wa chakula kwa kupitia Mombasa County. Na
Ukiwa uli serve kama mwalimu kwa muda mrefu hapa kaunti ya Mombasa, so kuna wanafunzi wengi ambao huanza kusoma vizuri lakini hawafiki chuo kikuu. Labda wizara yako inalengaje kuliangamiza hili ama kulirekebisha jambo hili, kwa sababu wanafunzi wengi hawafikii kule mwisho wa masomo ambapo wanaenda kuhitimu?
wa masomo Nimesema results za Mombasa County mpaka sasa hivi hazijakuwa sawa, japo sisi Department of Education baada ya kuona watoto wanafukuzwa kila wakati, wako mitaani kila wakati, nikakwambia na nishaanza kutaja kwamba tulikuja na mfumo wa No Child Left Behind, kila mwanafunzi akalipiwa shilingi 5,000. Tumekuja na mfumo wa scholarship program ambao kwamba imemotivate hao wanafunzi kufanya bidii katika masomo yao. Mbali na hivyo, mentorship program ambayo kwamba tumeanzisha imemotivate wanafunzi zile career ambazo kwamba zinafanywa. Ikiwa mwanafunzi hakupata kujoin university, atajoin hizi vocational training college ambazo kwamba sisi tuko nazo under Mombasa County. Tumeliinsist na kusisitiza kwamba kweli Mombasa County only 30% or 27% ndio wanaojoin university, lakini His Excellency Governor alitoa angazo lake au alitoa agizo lake kwamba mwanafunzi yoyote ambaye under Mombasa County atapewa mgao wa 50,000, ile kit atapewa wa kutimiza ahadi kama hii, kwa sababu ya Presidential Task Force inaangazia masala ya ile fund model ya wanafunzi kuingia university, lakini promise yetu bado iko pale na tunatarajia wanafunzi wetu wanaojoin university watapata migao ya basari kama hii, na tunatarajia jambo kama hili litafanywa hivi karibuni.
Hapo umezungumzia kuhusu labda vitu ambavyo nyinyi kama serikali mnafanya. Wewe kama mwalimu ambao ulikuwa mwalimu, je, unadhani ni kitu gani ambacho kinasumbua wanafunzi ama wazazi kufanya bidii ama kuhakikisha kwamba mtoto wake amemaliza masomo yote, amefika chuoni?
Na Tulikuwa tumepangilia kwanza kila mtaa tuwe na tuition centers, ambapo kwa sasa hivi upande wa Mvita tayari tumefaulu kiwango kikubwa sana. Tuna tuition center karibu tano au sita ikiwa sitakosea. Tumeenda maeneo ya Likoni tayari tumefungua tuition center. Tunakimbilia upande wa Kisauni, tumespecify mahali upande wa Bakarani kufungua tuition center. Tuition center kama hizi zinafanya kazi namna gani? Wale wanafunzi wakitoka madarasani kwao jioni au Jumamosi na Jumapili wakiwa wameshikika wanataka kuingia katika mitaa, utapata kwamba swala la drugs ni problem kubwa sana ya Mombasa County. Swala la gang ni matatizo makubwa sana yaliyoko under Mombasa County. Sasa tunalifanya kueliminate problem kama hizi ambazo kwamba zinawakuma wanafunzi ni sisi Kuwa keep hawa wanafunzi busy kila wakati, na kitu ambacho kwamba tumekifanya, nimekwambia tumekuja na mentorship program kuwa keep busy wakati wa holiday, wasiokuwa wanaonekana mabichi kila wakati, wasio wanaonekana mitaani kila wakati, na tumekuja na mfumo pia wa tuition centers ambazo kwamba tunatarajia hiki kipindi ambacho kwamba sisi tuko nacho, all six sub counties tutakuwa na tuition center zetu ambazo kwamba tuition center kama tuliweka mgao kuwalipa hata wale walimu, no, not walimu, wale wasimamizi wa ile tuition center, kila tuition center kila wasimamizi watatu, ikawa sisi kama Mombasa County ndio tutaweka mgao wa kuwalipa wasimamizi kama wale, kuwaweka wale wanafunzi mahali pamoja, wale mentors ambazo kwamba wanahusishwa katika kufundisha katika tuition center kama hizi, kama zile, tuone namna gani watakuwa facilitated under Mombasa County ili kuwa maintain wale wanafunzi. Natarajia kwamba kwa mbio kama hii ambayo kwamba tunaikimbilia, resulti zetu za Mombasa County au elimu yetu ya Mombasa County itakuwa imeboreka kwa kiwango kikubwa sana.
Naam, asante Bwana Waziri. Waziri wa elimu nchini Bwana Julius Migos ameweka ahadi kwamba atachukua hatua kali za kisheria kwa yoyote ambaye atahusika katika udanganyifu wa mtihani. Je, kaunti yako mmejipanga vipi kama wizara kuhakikisha kwamba haingii katika orodha ya watoto ambao wanafanya udanganyifu katika mitihani?
Wanafanya udanganyifu katika mitihani. Mimi naweza nikasema kama wizara yetu ya education, nimesema mandate yetu na upande wa chekechea na vocational training colleges, lakini mfumo ambao kwamba tulikuja nao sisi kama Mombasa County, naye His Excellency Governor ni kama activity yake alikuwa nao kabla hajakuwa governor. Hao wanafunzi kwanza tulikuwa tunawapatia success card, ambao kwamba ni county nafikiri ya kwanza kila mwanafunzi anayesoma shule zetu za upande wa secondary na upande wa primary amepewa success card ambao kwamba iko na paka picha ya governor. Wakienda nao nyumbani, wale wazazi wanakuwa motivated kwamba kuna hisia yake His Excellency katika kuangalia wanafunzi kama hawa. Udanganyifu wa mtihani baada ya kwamba ni masala yaliyokuwa Kenya yametrend kwa kiwango kikubwa sana, lakini naweza nikasema kwa sasa hivi mimi ni miongoni mwa moderators wa mitihani hii yetu ya KCSE under Kenya National Examination Council. Naweza nikasema Mombasa County kwa sasa hivi, ikiwa hatuwezi kusema ni 100% sure au tunaweza tukasema 90% kwa sasa hivi ni kama tuko na yakini swala la udanganyifu wa mitihani halipo. Tumewa maintain hao wanafunzi kwa njia namna gani? Wakati wa break wanafunzi walikuwa wanatoka wanaenda kutafuta mihogo nje, kutafuta chakula nje, mara wanafanya vipi? Sasa hivi baada ya kusaini mkataba na Food for Education, wanafunzi wetu wa Mombasa County, all KCSE candidates ambao kwamba wanafanya mtihani sasa hivi, both private schools na public schools, zote tunawapatia chakula chetu ambacho kwamba kinachosimamiwa na Sharif Nassir Foundation. Chakula kama hiki sidhani kwamba kuna kaunti yoyote among 47 counties in Kenya zinaopewa wanafunzi wa chakula wakati wa exams. Na tulianzisha mchakato kama huu ilipokuwa mitihani ya KCPE inaanza. Kwanza wanafunzi wetu wa KPSEA tumewapatia kila wanafunzi siku zao za mitihani mitatu, siku tatu, kila mwanafunzi chupa mbili za maji. KCSE ni mara ya kwanza Mombasa County wanafunzi wetu wanaofanya mitihani ya KCSE kupewa chakula on time. Saa 7 ikifika, hata sahani pia hawakuji nazo zao, wanapewa sahani imeandikwa Mombasa County Sharif Nassir Foundation, na wanapewa chakula wanaoserve ni watu wetu wa Mombasa County. All those services zimetoka kwetu kutoka Department of Education na kupitia Sharif Nassir Foundation. Sasa tumewakinga wanafunzi kama hawa baada ya masala ya panya route ya kutokatoka kutafuta chakula hapa na pale, tumewakinga wanafunzi kama hawa kubaki katika mashule yao, na tunatarajia migao kama hii ambayo kwamba tumeiweka sisi, wanafunzi wetu matokeo yao yatakuwa mazuri, hasa hii result ya 2024.
Naam. Je, wizara yako kuanzia uchukue hatamu hii umewahi Mombasa?
Nafikiri sisi hatuhusishwi na bunge la kitaifa, sisi tunahusishwa na County Assembly of Mombasa. Mchakato ambao kwamba tumeufanya sisi, tulipeleka mswada wa Elimu Fund, tukaset policy bill. Elimu Fund kama hii imehusishwa kwamba itaweza kusimamia mambo ya mentorship program, itaweza kusimamia mambo haya ya chakula, itaweza kusimamia mambo ya basari, itaweza kusimamia mambo ya chekechea haya.
Hii ni bili ya kwanza mimi kuingia ofisini tuliweza kuipeleka katika County Assembly na bili yenyewe ikawa ni yenye kupitisha. Tunatarajia kuna bill ambayo kwamba imetengenezwa ya Vocational Training Colleges, hivi karibuni itaingia County Assembly. Kuna bill ambayo kwamba tumeunda ya child care, tumeanzisha bill kama hii kusudi capitation grant yetu ambayo kwamba tutawapatia wanafunzi kama hawa wapate free education under Mombasa County under the leadership of His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir iweze kupita kiurahisi, wala tusiye na matatizo yote. Kwa hivyo tumeliweka swala hili mbele la mambo ya bills, na tunatarajia kwamba kuna bills nyingi tunazitarajia ambazo kwamba zitakuja kuwasaidia walimu wetu au kuwasaidia watoto. Mbali na hapo, naweza nikasema nikiongezea Fahima au ndugu wasikilizaji, tumesign MOU na organization nyingi sana hiki kipindi cha miaka 2. Organization kubwa ambayo kwamba tulisign MOU na wao inatambulikana kama EDU. Hii ilileta vifaa vya kidijitali. Hatutumii whiteboard na blackboard peke yake katika kufundisha walimu wetu. Mfumo wa CBC ulipokuja ulikuwa na changamoto nyingi. Ilikuwa wanastahiki wanafunzi wapewe vifaa kiasi fulani ambazo kwamba zitawasaidia vifaa vyenyewe katika masala ya ufundishaji. Tukasign MOU na hawa na tunahakikisha kwamba vifaa ambao kwamba wamepewa wanafunzi zimepitishwa na Kenya Institute of Curriculum, KICD. Curriculum yenyewe imepitishwa na Kenya Institute of Curriculum. Tunatarajia kwamba hao watoto wetu ambao kwamba wamepewa vifaa kama vile vinaendelezwa katika mashule yetu, vinatumiwa kwa njia ifaa, na unapata kwamba vimepiga hatua kubwa sana. Watoto wetu wanafurahikia kutumia vifaa kama vile ambao kwamba tumeviweka katika shule zetu, hasa hizi za public school.
Mara kwa mara, Bwana Waziri, kumekuwa kukishuhudiwa migomo mingi sana nchini haswa labda kaunti yako kama wizara yako hapa Mombasa, mnahakikisha vipi kwamba wanafunzi wale wanaporudi katika shule wanafidia yale masomo ambayo wameweza kuyakosa wakati ule wa mgomo?
Migomo unakusudia labda university au unakusudia hii ya secondary level?
Ya secondary level, kuna walimu ambao hata ya university popote ambako wanafunzi huweza kukaa nyumbani kwa muda.
No. No. No.
Je, mnapangaje huwa katika wizara yako kuhakikisha?
No. Sisi kama Mombasa County nafikiri swala hili governor aliweza kuligusia kiasi siku moja kwamba waziri, wanafunzi wanakaa nyumbani kwa sababu ya migomo ambayo kwamba inatokea kila wakati. Japo kipindi hiki cha miaka 2 sisi kuweka ofisini, sijawahi kushuhudia kwamba kumekuwa na mgomo mrefu ambao kwamba umewaffect. Mgomo ambao kwamba nimeushuhudia ulifanyika kidogo tu, wala haukuwa na nguvu sana, ni wale walimu wa junior secondary school. Japo kulikuwa sio mgomo ulikuwa unazingatiwa kama mgomo, kwa sababu kulikuwa kuna go slow kiasi fulani ya teaching ya wanafunzi kama wale. Lakini kipindi hiki cha miaka 2 sisi kuweka ofisini hakujashuhudiwa mgomo ambao kwamba umewaeffect wanafunzi kwa kiwango kikubwa sana. Japo hili lilikuwa liko katika nadharia zetu, lau swala hili litakuwa ni lenye kutokea kwa muda mrefu, tukafikiria kwamba tuje na hii mentorship program ambao kwamba tutawa maintain wale wanafunzi na turudishe ule mgao ambao kwamba tulikuwa tunaotoa wakati wa holiday, turudishe katika hili swala. Lau wanafunzi hawatakuwa mashule, kutakuwa na problem kwamba wataingia katika hizi group zetu za gang, basi tuwa maintain wanafunzi kama hao wabaki katika mashule. Japo hili halikufanyika kwa sababu hatujashuhudia kipindi hiki kwamba kumekuwa na migomo ambayo kwamba imechukua muda mrefu katika kaunti zetu kama hii au katika nchi yetu hii ya Kenya. Naam.
Tukiachana hata na migomo, kuna vitu ambavyo hujitokeza hapa katikati, labda mafuriko ama labda magonjwa haya ambayo hutupatia restrictions za kukaa nyumbani.
Naam.
Je, huwa mnafidia vipi kuhakikisha kwamba mwanafunzi haachwi nyuma na mtaala wa tamu ile?
Utapata kwamba Mombasa County ilikuwa affected na mafuriko ni mwaka huyu tu, mwaka huu ambao kwamba sisi tuko nao, na utapata kwamba labda wakirudia watu katika zile TikTok zetu, Facebook page zetu za His Excellency Governor, social media zetu, utapata kwamba hakuna waziri or chief officer hakuenda field kuangalia swala hili la mafuriko. Mashule yote sisi tulifanya inspection za kutosha kuangalia namna gani wanafunzi wetu wamekuwa affected. Wacha swala la mafuriko tu peke yake, hata swala la changamoto la mambo ya moto ambazo kwamba zilikuwa zimeanza kutokezea, trend ambayo kwamba ilikuwa imefuatilia katika mambo ya shule. Utapata His Excellency Governor alianzisha task force ikiongozwa na Department of Education, Department of Environment, watu wetu wa fire. Mimi mwenyewe nikatembelea shule zaidi ya moja kuangalia zile fire safety ambazo kwamba Katika shule kama zile. Sasa naweza nikasema katika masala kama haya ya disaster ambazo kwamba labda tunatarajia kutokea au zingine zinaweza kutokea, utapata wanafunzi wetu hasa litakapokuja swala kama hizi, basi tutaweza ku accommodate labda katika model school zetu ambazo kwamba tunazijenga kama kwa sasa hivi, japo mambo ya disaster yanapotokea huwa yana mitihani yake, yana changamoto zake. Sisi kama Mombasa County tutasema shule zetu tunajaribu kuziweka katika njia ya kisasa, ziwe katika mifumo ya kisasa, hata disaster kama hizi zinapotokea wanafunzi hawa wasiwe ni wenye kuwa affected na disaster kama hizi.
Wizara yako imejipanga vipi kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kaunti hii wanaweza kuingia katika gredi ya 9? Kuna serikali ambao shule za msingi ambazo tayari zishawekwa sawa, lakini kuna zile ambazo ni za private ambazo labda hawana fedha ya kutosha. Je, mnawasaidia vipi?
Private school kwanza sio mandate yetu sisi kama Mombasa County, na public schools ambazo kwamba ziko katika hii, mimi ninavyojua kwamba national government tayari imetoa mgao kuongezwa madarasa ya junior schools na kuongezwa haya madarasa ya grade 9 katika shule zetu za public school. Sisi kama Mombasa County tunaweza tukasema swala la national government katika masala ya majenzi ya madarasa yao inakuwa sio mandate yetu. Mandate ya County Government of Mombasa au za hizi county ambao kwamba sisi tuko nazo zinahusishwa katika kujenga madarasa ya chekechea na kujenga vocational training colleges. Kwa hivyo hii migao ya national, japo halituweki nyuma sisi kufuatilia madarasa yako namna gani na kuangalia ule ubunifu ambao kwamba umewekwa na hii elimu au walimu wako katika njia namna gani, kuliingilia kwa upana na kuliingilia kwa marefu. Japo naweza nikasema kwamba si mandate ya Mombasa County kuingilia katika shule za national school au public school ambazo kwamba katika masala majenzi inakuwa sio mandate yetu kama Mombasa County.
Waziri, muda umeweza kutupa kisogo, labda tukimalizia malizia nikuulize tu, ni swala ambalo limegonga vichwa vya habari sana kwamba kaunti ya Mombasa ni moja ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa na mihadarati haswa kwa wanafunzi wetu. Je, mnasaidia vipi kuhakikisha kwamba hilo linazikwa katika kaburi la sahau kwa wanafunzi wa kaunti ya Mombasa?
Sisi tunaweza tukasema hili ni kama kwamba tunaelekea katika kulizika katika kaburi la sahau. Nimetangulia kusema Madam Fahima na wasikilizaji wetu, mikakati ambayo kwamba imefanywa na Mombasa County kuwa maintain wanafunzi katika madarasa yao, mfumo ambao kwamba tumekuja nao wa No Child Left Behind umesaidia kiasi kikubwa sana, na hizo ni research ambazo kwamba zimekuwa conducted kwamba wanafunzi baada ya kwamba wanafukuzwa fukuzwa kuingia mitaani, hilo ni kama kwamba limepotea kwa kiwango kikubwa sana. Sisi kuja na mentorship program ni kama kwamba tulipunguza kiasi kikubwa sana wanafunzi kubaki katika mitaa, na sasa hivi His Excellency tayari alikuwa ametoa order masala ya mogokaa Mombasa kupigwa marufuku, na umeona kwamba vyombo vya habari viliangazia swala kama hili. Lengo kubwa ilikuwa ni wanafunzi wetu, hasa kwa sababu kitu kama kile kinauzwa mpaka shilingi 10. Shule zetu zote tukaanza kufanya inspection, duka yoyote ambayo kwamba iko karibu na shule ambao kwamba inauza mogokaa ilipigwa marufuku mogokaa kama ile. Kwa hivyo tumefanya juhudi kadri ya uwezo wetu, na sasa hivi kuna oda ambayo kwamba imetolewa garage zozote ambazo kwamba ziko karibu na mashule. Hivi karibuni utaona kwamba kuna timu zetu garage kama zile zitatolewa katika mashule kama yale.
Tukimalizia Bwana Waziri, hili ni muhimu sana kwa mtazamaji ambaye kuna wengine ambao hawajui labda njia ya kufata kupata basari ama kupata usaidizi wa mwanafunzi.
Na
Je, unawaambiaje? Hatua ni zipi na masharti ni yapi ya kupata basari?
basari zetu kwanza sisi hazikuwa zina restriction ya kwamba tunaweza kumharamishia mwanafunzi kwa njia yoyote. Kitu ambacho kwamba tumekifanya ilikuwa tunawaita wazazi kwenye uwanja na tunawapatia zile fomu zetu. Ambacho tumekifanya cha zaidi kwa sasa hivi, na kitu kama hiki ilikuwa ni very brave idea, tumechukua fomu tukazipeleka katika mashule yetu wenyewe, watoto wakapewa fomu wakaenda nazo nyumbani. Hakuna mzazi kuwekwa kwenye jua kupiga line alfajiri, kupiga line saa 2 mpaka saa 7 hajapata fomu yenyewe. Wanafunzi walipewa fomu zenyewe wakaenda wakajaza, na immediately pesa ilipokuwa imeingia katika elimu fund au pocket yetu ya elimu scheme zikawa wired katika mashule yenyewe. Kwa hivyo hatukupata complaint kwamba kuna wanafunzi wetu ambao kwamba walikuwa wameachwa kando katika mfumo wetu wa basari ambao kwamba sisi tulianzisha. Form wazazi walipelekewa nyumbani na watoto wenyewe ambao kwamba wanasoma katika hizi shule zetu.
Shukran sana Bwana Waziri kwa wakati wako na shukran sana kwa kuweza kuitikia wito wetu na kututoa taka za masikio kuhusiana na mambo mengi tu kuhusiana na elimu katika kaunti hii ya Mombasa. Mimi na wewe tutakutana tena mtazamaji wakati sawia kama huu wiki ijayo. Hadi wakati huo na kutakia utazamaji mwema. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.